Ndiyo, ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena, Asheri Media. Tuko hapa kata ya Nzuguni, maeneo ya Madeje kanisani, na hapa tumekutana na mama mjasiriamali anayejishughulisha na shughuli mbalimbali za kumwingizia kipato. Tumsikie anazungumziaje mwaka huu wa uchaguzi, lakini tumsikie anazungumziaje biashara zake zinaendaje. Mambo vipi?
Poa,
Uko bie wanasema.
niko bie kabisa.
Wewe ni nani? Kuna mtazamaji anayekutazama wakati huu anatamani kusikia wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Veronica Agustino Zablon, najishughulisha na masuala ya miamala, huduma za kifedha, alafu pia na upishi wa chakula. Ni mama ntilie.
Okay. Sawa. Wateja unaowapata sana katika eneo hili, hususan kwa biashara yako ya chakula, ni wateja wa namna gani?
Wateja ninaowapata asilimia kubwa ni wateja mafundi, mafundi site
Mafundi. Vijana wa bodaboda?
nao pia.
Okay. Na wapo vijana wanatamani kusikia bei zako za chakula ni kiasi gani?
Bei zangu za chakula kwa mfano wali maharage au ugali maharage ni 1500. Ugali na nyama tunauza 2000. Inategemea na mazingira tuliyopo, sio ya watu wa juu sana.
Oh, okay. Biashara zako ulianza lini?
Biashara yangu ya chakula nilianza mwezi wa 8 mwaka jana, ila hii ya huduma ya kifedha nilianza kama mwezi wa pili.
Okay. Eneo hili la kanisani kwa Madeje, wanaofanya biashara ya chakula ni wengi zaidi? Ni wengi sana?
Hapana, sio wengi,
Mko wachache.
tupo wachache.
Okay. Wapo wanawake wengi ambao hawajishughulishi na chochote kuwaingizia kipato. Unawaambia nini?
Wanawake wenzangu kwa kiukweli nawaambia watafute walau hata kitu kidogo cha kuwaingizia chochote kitu, maana maisha kukaa bila kazi aisee, hapana.
Sawa. Tukiachana na hilo mama, tuzungumzie swala la uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 25. Wewe una chama?
Ndiyo,
Uko ni chama gani wewe?
mwana CCM.
Mwana CCM. Safi sana. Unafikiri tumpe mitano tena mama?
Mama mitano anastahili
Kwa hiyo bila shaka kura yako ishaegemea upande mmoja.
kwa mama. Ndiyo.
Sawa. Iko miradi mingi ambayo mama ameifanya, viko vitu vingi ambavyo mama ametimiza. Unafikiri ni kitu gani mama hajatimiza mpaka sasa? Huoni vyote amefanya?
Kiupande wangu naona kote anatia ananini anaweka juhudi tu kote, ila sijajua labda kuna sehemu
Sawa. Wewe ni mwana CCM, una kadi tayari ya mpiga kura?
ndiyo nayo.
Asante. Sawa. Vipo vitu vingi ambavyo mama ameshavifanya. Nitajie kitu kimoja kikubwa ambacho unaona mama katika hili amenifurahisha au amekukosha.
Kiupande wangu nimefurahishwa kwenye usafiri wa mwendokasi.
Mwendo kasi. Unafika Dar es Salaam kwa masaa matatu tu unakuwa umeshaingia Bongo Dar es Salaam. Hilo tu.
Kiukweli amenifurahisha sana.
Na hilo ndio linalokufanya useme mama tumpe mitano.
Lazima, maana tuna uhakika ndani ya hiyo mitano atafanya lingine kubwa zaidi kuliko ile alotufanyia.
Unawaambiaje wanawake wenzio ambao hawajahamasika kwenye swala zima hili la uchaguzi?
Kiukweli wanawake wenzangu waamke katika swala la uchaguzi. Tuamke kabisa, tuchague viongozi wetu ili tuweze kufika mbali zaidi. Nchi bila viongozi kiusema kweli, yani mambo yanakuwa hayaendi yani.
Sawa. Ngazi ya rais yupo mwanamke. Unawazungumziaje wanawake wengine kujitokeza kugombea kwenye ngazi nyingine, mfano bunge na udiwani?
Wanawake wengine wakijitokeza, kusema kweli wanaweza kwa sababu hamna kitu ambacho kinashindikana. Wanawake tunaweza, na watu wajitokeze wengi zaidi na zaidi ili na wenyewe pia wagombee wapate nafasi.
Wewe kuna nafasi yote unaitamani kugombea?
Hapana.
Kwa nini hapana? Afu unawaambia watu wengine wajitokeze. Kwa nini siwe wewe? Utamani?
Unajua, yani ukishaelekeza akili sehemu fulani, kwa mfano kwenye mambo ya biashara, tena uanze kuwaza sijui mambo ya wanasiasa, yani sidhani.
Umesema kila kitu kinawezekana na wanawake wanaweza. Kwa nini siwe wewe?
Pia naweza nikafanya hivyo, lakini kila kitu kinaendaga yani kama mtu una hobi ya kitu, kufanya kitu fulani, lakini mi hobi ya kuwa kiongozi sijajua.
Na hobi. Ukithubutu bila shaka utaweza.
Ndiyo.
Ukithubutu utaweza. Kwa hiyo unaweza ukaanzia hata kwa ngazi ya hata serikali za mitaa.
Unaweza.
Sawa. Kufikia hapa mimi sina la ziada. Tunaweza kufanya kitu kimoja tu, mama tumpe mitano tena.
Ndiyo. Mama tumpe mitano tena.
Tunaweza tukafanya hivi, mama tumpe mitano tena.
Mitano tena.
Mama tumpe mitano tena.
Mitano tena.
Asante ndugu mtazamaji, huyo ni mama mjasiriamali. Kauli mbiu anasema mama tumpe mitano tena na wanawake tunaweza. Hii ni Asheri Media ikikuletea matangazo yake kutoka hapa kata ya Nzuguni maeneo ya kanisani kwa Madeje. Mimi ni Gladness Anderson, endelea kutufuatilia. Asante.